Rushwa mkoa wa Dodoma inamshikilia Bwana Baraka Sabi. Huyu ni mwanaume mwenye umri wa miaka 41, mkazi wa Mugumu, wilaya ya Serengeti, mkoani Mara, na ni mkuu wa shule ya sekondari ya Serengeti iliyopo wilaya ya Serengeti mkoa wa Mara kwa kosa la kutaka rushwa ya ngono kinyume na kifungu cha 25 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329 marejeo ya mwaka 2018. Tarehe 12 Desemba ya Alhamisi iliyopita, TAKUKURU ilipokea taarifa kutoka kwa msichana, jina lake tunalihifadhi, mkazi wa kata ya Hazina hapa jijini Dodoma, ambaye alihitimu kidato cha sita kwenye shule hiyo ya sekondari ya Serengeti mwaka 2016, kwamba mtuhumiwa amemtaka kingono kama sharti la kumpatia cheti chake cha shule ambacho anakihitaji kwa ajili ya maombi ya ajira anayoyafanya sasa hivi baada ya kuhitimu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka huu. Baada ya mawasiliano kati ya mtoa taarifa wetu na mtuhumiwa kuhusiana na hayo maombi yake ya cheti, mtuhumiwa alishauri kwamba kwa sababu alikuwa anakuja Dodoma kuhudhuria kwenye mkutano wa wakuu wa shule za sekondari hapa Tanzania ambao ulifanyika wiki iliyopita hapa. Kwa hiyo akashauri kwamba ili kumsaidia huyu mtoa taarifa atakuja na hichi cheti hapa Dodoma afu atampatia. Na alipofika hapa Dodoma, mtuhumiwa alipanga chumba, alichukua chumba kwenye hoteli ya Pahi iliyoko barabara ya 7 hapa jijini Dodoma, na akamwita mtoa taarifa. Na alipofika akamuonyesha cheti kwamba cheti hichi hapa, lakini ili nikupatie hichi cheti sasa inabidi kwanza unipe tujamiane. Sasa itakuwa ni unipe ngono kama sharti la kumpatia cheti hicho. Na mtoa taarifa yetu akifahamu kwamba hilo ni kosa la jinai na akifahamu umuhimu wa kuvunja ukimya kuhusiana na vitendo hivyo, aliomba udhuru na akaahidi kwamba angerejea siku inayofuata, na ndipo akaja kwetu na kutupa taarifa. Sisi kama kawaida tukafanya uchunguzi wetu awali, na tulipojiridhisha kwa mambo kadhaa tukaandaa mtego, na tarehe 12 hiyo Alhamis majira ya saa 1 jioni tukamkamata Bwana Sabi akiwa chumbani pamoja na mtoa taarifa muda mfupi kabla hajatekeleza lengo lake hilo. Na uchunguzi wa swala hili unaendelea, na kwa mujibu wa sheria na hatua stahiki zitachukuliwa baada ya uchunguzi huo kukamilika. Kwa sasa TAKUKURU kwa kushirikiana na wadau wengine inaendelea na kampeni ya Vunja Ukimya, Kataa Rushwa ya Ngono, ili kuendelea kuhamasisha wananchi kutoa taarifa za vitendo vya rushwa ya ngono ambavyo tumeona kwamba imekuwa ni mwamko, mwitikio wa kutoa taarifa kidogo imekuwa ni shida kidogo. Na tunaendelea kuhamasisha wananchi kwamba rushwa hii ya ngono ni kinyume na sheria, inadhalilisha na hata inaweza kuua. Hivyo tunawasihi kwamba wawe na ujasiri kama mtoa taarifa wetu huyu, kwa sababu hata wachache tu watakapoamua kutoa taarifa, watakapoamua kuongea, watakapoamua kuvunja ukimya, italeta tofauti, kwa sababu hatua zitachukuliwa na haki itatendeka. Hivyo ni wito wa TAKUKURU kwamba watu wote tushirikiane kuendelea kutoa taarifa kuhusiana na vitendo vya rushwa ya ngono na rushwa nyinginezo, ili sheria na haki iweze kuchukua mkondo wake.